12 mstari wa 30. Nawe mpende Bwana Mungu wako. Okay, tuanzie 29. Tuanzie 29. Inasema Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana apewe akili zako. Akili zetu huwa zinafikiria mambo, mioyo yetu imejaa mambo ingine, nguvu zetu mingi tumeziachilia kwa kazi zetu, tumeachilia nguvu zetu kwa biashara, kwa mambo ambayo ni mingi. Mawazo yetu unafikiria vile hii biashara unaweza ipanua, vile unaweza fanya hivi. Mawazo yako unafikiria vile ambavyo unaweza fanya mambo ambayo inakufaidisha, lakini hautufikirii mambo ambayo inaweza. Na zaidi ya yote, kwa kanisa ama kwa watu wengine, mawazo yako, kuna wengine hapa kazi yao ni kupoison wale wengine. Yaani kazi, badala ya mawazo yako na moyo wako ukuwe umesimama, ukuwe ukitetea Mungu, ukifikiria kazi ya Bwana, wewe ni kuchuna wengine, wewe ni kuambia hivi, wewe ni kusema hivi, wewe ni kumwambia haya, kama ni hiyo sitoi, kama ni hiyo sitoi, kama ni nani anaongoza, ai, ni nani anahubiri, sitasikiza. Bwana apewe sifa. Hiyo ni mawazo ambayo imejaa maovu, haijajaa ukuu wa Mungu. Na neno hapa limetuambia kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Bwana apewe sifa. Kwa nguvu zako, kwa nguvu zako umefanyia Mungu nini? Umefanyia Mungu nini kutoka vile ulikuja? Tufanye tu sasa. Kwa nguvu zako tulikuwa tunaongozwa kwa praise. Unapata tu mtu amesimama na huyu mtu anapenda Mungu kabisa. Ukimuuliza nini itakutenganisha na wewe upendo wa Kristo, hakuna. Amesimama hivi, anaangalia kikundi cha kuabudu na sifa, anako tu na ako na nguvu na ako na uweza na anaweza ruka, anaweza dansia Mungu hivi, amrukie, amsifu, lakini hawezi. Kwa sababu nini? Nguvu zake zote zimetekwa nyara. Bwana apewe sifa. Yaani hana, anaona tu kuruka. Huyu sasa anarukaga nini? Huyu ana dansingi nini? Hawa watu wanacheza nini? Kwa sababu gani? Nguvu zako hautaziachilia kwa Mungu, zirukie Mungu. Kuna mtu mahali fulani anasema akiwa kitandani mwa hospitali, anasema aki Mungu ukinirudishia nguvu, hii kichwa ikiacha kuniuma, huu mguu aki Mungu ukirudi, nitaruka, nitakusifu, nitakuabudu. Wewe kichwa haikuumi, miguu uko nayo, mikono iko sawa, uliamkia ugali, uliamkia chakula mzito, lakini hata kucheza hivi, hata chakula isialike, hauwezi. Bwana apewe sifa. Mungu akikuangalia hivi anashindwa, huyu nguvu zake nimempea chakula, ameamkia chakula, ameamkia ugali, hata hiyo chakula ugali ni mimi nimempea, lakini hata kusifu, kumniabudu hana. Bwana apewe sifa. Si Mungu atusaidie, Mungu atukumbuke. Usikuje kwa tena kwa kanisa, mawazo yako irelax. Mawazo ikirelax, unajua haufikirii hata, hakuna haja ya kusikiza neno. Mawazo ina relax, sasa ni kujiwekelea. Na labda uliingia saa 5 kwa service, unakuja tu una relax tu, mawazo yako haifikiri neno linaendeleaje, kana kuchukua. Bwana apewe sifa. Kakikuchukua na uliingia saa 5 haukusifu, utakuwa umetoka na nini kwa hii mlango? Bwana apewe sifa. Sitakuwa ni kazi ya bure. Mungu akiangalia anaona upendo wa kwanza hauko. Upendo wa kwanza ulipotea. Ninatafuta mpenzi wangu kitandani, simuoni. Simuoni mahali. Huyu mpenzi nataka tuzae na yeye. Sioni. Sioni kitu ambacho ninaweza shika, simtafuti hapo. Hebu tuendelee hapo tuone venye alitafuta huyu mpenzi wake. Siku kitandani nilimtafuta mpendwa wa nafsi yangu, nilimtafuta nisimpate. Imagine huyu ati usiku anatafuta mpendwa wa nafsi yake, anamtafuta, anamtafuta yangu ndani ya huyu mpendwa wangu, nataka kumshughulikia. Hebu imagine wakati ule wa girlfriend na boyfriend, Wakati ambapo anakupigia simu unasikia wewe ni mteja. Unasikia ikisema mteja wa nambari, unasikia, unaweza sikia namna gani, unaweza feel aje ati huyo mtu ambaye unamtaka sana. Kuna kasichana hapo kanasema mteja wa nambari uliyopiga hapatikani. Sasa huyu usiku kitandani nilimtafuta mpendwa wa nafsi yangu, nikasema haya, niondoke nizunguke mjini. Ameenda mjini sasa, katika njia zake na viwanjani nimtafute mpendwa wa nafsi yangu. Nikamtafuta nisimpate. Alienda mpaka kwa biashara, alienda mpaka kwa chama, alienda huko kote, hampati. Walinzi wazungukao mjini waliniona. Je, umemuona mpendwa wa nafsi yangu? Yaani huyu alikuwa na ile anatafuta huyu mpendwa. Umemuona? Ulimuona kwa ushirika? Ulipata kiongozi, pastor? Uliona dada fulani? Ulimuona kwa ushirika? Hakukuja. Hai, anaenda ushirika ya huko kwingine. Ulimuona? Sikumuona. Sunday alikuwa? Hakukuwa. Alikuwa wapi? Huyu mpendwa alitafuta huyu mpenzi wake sana, alimtafuta kona zote. Na hivyo ndivyo viongozi wanatafuta, wanatafuta kabisa. Unasikia pastor anauliza, na nani alikuja? Alikuja ushirika? Hayuko. Ukimpigia simu, uko wapi? Sijakuwa. Yaani kwa nini haujakuja? Utakuja Wednesday. Mshirika anakuambia, bado anazingatia kutafuta tu mpenzi wake. Anazingatia tu kumtafuta. Utakuja Wednesday. Huyu dada, huyu ndugu anakuambia nitaona. Bwana apewe sifa. Akikwambia utaona na unamtafuta umpeleke kwa kitanda. At least umwage baraka zingine. Amemwagiwa tu kidogo, katoto kamoja, na ndio kabiashara kidogo tu. Na ndio hii inafanya mpenzi hapatikani. Anasema nitaona. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tunaonanga nini? Wakati ambapo unasema utaona, unangojeanga kuona nini? Tunangojeanga kuona nini? Na ninakwambia Mungu akikutaka na unasema unataka kuona, anaweza kukuonyesha kitu ya ajabu, kitu ambayo haujawahi ona. Tupatange tu hata urudisha kifunguu ya kanisa usipate milango imefungwa sababu unakuja kulala hapo. Kwa sababu kile ambacho ulikuwa unataka kukiona ulikiona. Bwana apewe sifa. Na Mungu ni mwema, na Mungu ni mzuri. Anaweza kukuonyesha kitu yoyote tu kwa sababu anakupenda. Kwa sababu anakupenda. Maandiko inasema ya kwamba yeye ndiye huwa anatia jeraha na yeye ndiye huwa anaponya jeraha. Bwana apewe sifa. Ayubu alikuwa amefanya dhambi gani? Kuna kitu Ayubu alikuwa amefanya? Si tukiangalia tunaona tu Ayubu alikuwa mwenye haki, alikuwa tu mtu mzuri, lakini maandiko inasema ukisoma katika kitabu cha Ayubu na 5:18 inasema ati Mungu ndiye huwa anawekea mtu jeraha na yeye bado ndiye anayeponya. Ukikatalia huko anakutafuta. Na si anataka tu. Bwana apewe sifa. Si huyu Mungu anataka tu muendanishe pamoja na yeye. Ukikataa anakurejesheanga, anakurejesha. Kwa hivyo ninaomba Mungu atusaidie. Maneno mengine inaweza tufunga. Maneno mengine inaweza kukufunga maisha yako yote. Ukiulizwa unasema nitaona kama nitakuja. Nakwambia unaweza ona kitu. Unaweza kutana na kitu kikushangaze. Unashindwa ulikuwa unaenda huku. Mtu anachanganyikiwa, ulikuwa unaenda huku. Ulikuwa unaenda huku. Unapata si huku. Unashindwa, unapindua ni wapi na nilikuwa naenda wapi? Na ulikuwa unaenda. Unashangaa, unashindwa kwa sababu kitu ambacho kimekupata ni kitu ambacho hauwezi ukastahimili. Unachanganyikiwa. Unashindwa ulikuwa unaenda Surugaya kwa ulikuwa unaenda Kamobo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusiseme, tusijifunge na maneno yetu kusema nitaona. Tafuta Mungu. Wacha Mungu akusaidie. Wacha Mungu atusaidie ili tukaweza kusimama. Bwana ni mwema na akitaka kukurejesha anakurejesha. Haleluya. Ni nini hicho kimetufunganisha? Ni nini hicho kimetutoa katika upendo wa Kristo wa kwanza? Ni nini hicho ambacho unasikia kabisa imekutoa? Imekutoa hata kuomba hauombi.
Imekutoa hata kutafuta Mungu haumtafuti. Bwana apewe sifa. Hebu tufunguliwe maandiko katika kitabu cha Ayubu. Ni Ayubu 33 mstari wa 14. Anamtafuta mpaka usiku, anatoka kumtafuta. Kwa sababu gani? Ako na haja na yeye. Huyu mpenzi ninamtaka, na akikutaka atakupata. Hakuna kwenye unaweza jifichia Mungu. Ati ujifiche tu kabisa, ujifiche. Hakuna. Nena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hata hatambui. Umesikia? Unaambiwa kuja, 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 hautambui. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ila amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Bwana apewe sifa. Simamia tu hapo, lakini tunaendelea. Unasikia, ili amuondoe mtu katika makusudio yake. Sasa huyu Mungu anakunenea, anakuambia hivi, anakuambia wacha hivi, fanya hivi na hivi na hivi, ili akuondoe kwa makusudio yako. Unasikia? Ili akuondoe kwa makusudio yako, akuingize kwa makusudio yake. Ndio maana Mungu ananena, anakunenea hivi, anakuambia hivi, na wewe ungali tu hapo unasema nitaona, nataka nitaona kama nitakuja, nitaona kama nitatoa. Endelea kuona na kumfichia mtu kiburi. Unaona? Yaani anakutafuta tu, anakunenea tu, anakuambia wacha tuendelee hapo. Pengine inasema yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni. Sasa Mungu hapa amesimama, amekuzuia, amekutoa kwa makusudio yako, amekutoa kwa biashara yako, amekutoa kwa shughuli ambazo anakunenea, akutoa kwa shughuli ambazo umefungwa nazo, kiwango ya kwamba haumtumikii, anakuzuia usiingie shimoni. Haya. Na uhai wake usiangamie kwa upanga. Tuendelee. Yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake na kwa mashindano yaendeleavyo daima mifupani mwake. Anafanya nini? Si ni neno linasema anatiwa adabu. Eh? Yeye hutiwa adabu. Na unajua Mungu hatii mtu adabu kwa sababu hampendi. Hata sisi si tuna watoto. Si tunachapanga watoto saa zingine. Ukiona mtoto amekukosea, unaona hii si ile ya kumwambia wacha tu. Hii ni ile ya kudeal na yeye. Masikio, unachukua slippers, una deal na yeye vizuri. Kwa sababu kuna wengine lazima utie huyu mtoto adabu. Bwana apewe sifa. Na unajua karakta ya Mungu ndio sisi ametupatia. Kwa hivyo kama wewe unaweza kutia mtoto wako adabu, hivyo ndivyo Mungu anasema yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake. Bwana apewe sifa. Tusigoje hapo. Bwana inuliwe. Tusigoje kutiwa adabu. Tusigoje kuambiwa ya kwamba ati umetafutwa, umetafutwa haupatikani kitandani, yaani huko kwenye huwa tunaenda haupatikani. Yaani mpaka huyu Mungu anaangalia, anaona huyu kitu yenye nitamfanyia, kitu nzuri yenye nitamfanyia, nitamweka adabu kwa kitanda. Anakuangusha kwa kitanda. Unaumia. Maandiko inasema yaendeleavyo daima mifupani mwake. Yaani unaumwa na mifupa. Unaumwa mpaka na mifupa. Mifupa. Unajua kuna vile tunasemanga joint, joint. Si tumeshaigonjeka? Yaani nadhani hakuna mwenye hajawahi pitia hali ya kuumwa na joint. Hii inaitwa malaria ama kitu kingine. Unasikia joint, joint, joint huku zinauma. Sasa ni mfupa. Imagine mfupa ikikuuma. Inaweza kuwa aje? Ni mfupa sasa inakuuma. Inasema, hebu tuendelee hapo. Hata roho yake huchukia chakula na nafsi yake huchukia nyama nzuri. Bwana apewe sifa. Ulikosa kutafuta Mungu, ukakosa kumngojea, ukakosa kupatikana, upendo wako ukakuwa hauko kwa Mungu, lakini Mungu anakuja anatia mtu adabu. Anakuweka hapo. Yaani uko tu na kazi, uko tu na pesa mzuri, Lakini unaona nyama hivi, unaona sikuli. Gai nyama. Imagine nyama na haukuli. Kwa sababu gani? Kuna ile adabu unataka kutiwa na Mungu mahali pale. Hakukusikia. Haukumsikia alipokuwa akikwambia mtumikie. Kujeni kanisani mapema. Fanyeni hivi na hivi. Ombeni, tafuteni Mungu, someni neno, jitoleeni kwa Mungu, fanya hivi na hivi. Wewe unaona, unajua saa zingine, by the way, saa zingine huwa tunaona kama tunafanyia mchungaji. Umekuja tu kanisani uripoti. Ukiona tu unakuja, dakika nyingine ndio huyo wewe umechomoka. Umeripoti tu. Technical appearance. Unakuja tu na pra, unaenda. Mchungaji ameniona na una make sure anakuona, akikuona Bwana apewe sifa. Hiyo sisemi sana, lakini neno linasema. Unaona, umeenda umeshughulika, biashara ni kubwa. Sunday ndio siku yako ya kupumzika, si ya kutafuta Mungu. Na Mungu ndiye amekufanyia hivyo. Mungu naye analeta kakitu. Unachukia mpaka nyama. Tuliambiwa hapa siku ingine kuna mtu alifungiwa nyama. Wakaambiwa na usikule nyama, wakakuwa hospitali. Sasa ni mzee. Na alipofungiwa nyama akaenda nyumbani wakapika, akaambiwa baba, si uliambiwa usikule nyama? Alisema ni madaktari walisema. Madaktari ndio walisema nisikule nyama, lakini madaktari hawako hapa. Wekelea hiyo nyama hapa. Kwa sababu nyama ni kitu mzuri. Nani hapendi nyama? Na ndio nadhani Biblia inatumia hiyo nyama. Yaani unaona tu nyama mzuri, lakini unasema usiniweke. Sikuli. Kwa nini? Sisikii kukula nyama. Wewe unaweza fikiria ati ni kupenda haupendi kukula nyama, lakini ni adabu unatii. Ni adabu unapewa. Bwana apewe sifa. Mara nyingine huwa tunaona na Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie sana, kwa sababu Mungu upendo ambao anataka tumpende nao, yaani anataka tusigawanyishe upendo wake na kitu chochote, yaani kusikuwe na kitu ambacho kitaingia hapa. Bwana apewe sifa. Mnakumbuka, hebu Mungu na mwanadamu wakuje, tuwarudi tu hapa. Mungu na mwanadamu kitu, hebu mshikane kabisa hivi. Hakuna kitu ambacho Mungu anataka kikue hapa. Kikue hapa katikati. Hakuna. Hakuna. Ni nini na nini tunaingiza hapa? Mshikane kabisa kiwango ya kwamba hakuna kitu yenye inaweza ingia. Kama ni biashara unasema hapana, kama ni mtoto hapana, kama ni pesa hapana, yaani kitu yoyote hakuna. Hakuna kitu yenye Mungu anataka ikue hapa. Ikue hapa. Bwana apewe sifa. Hebu tufungulie kwa dakika kidogo kanisa zangu. Ezekiel, Jeremia lazima ya kwamba nielezee. Jeremia, Mungu anamwambia chukua mshipi. Hii mshipi ya wazee ama hii mshipi yangu hii. Lakini hii mshipi ni ya ngozi, ni ya ngozi ya ng'ombe ama ni ya nini hiyo. Anamwambia enda ununue ujifunge. Jeremia anaenda ananunua mshipi na anajifunga. Akishajifunga, si unaona venye hii mshipi imeshikana na mimi. Bwana apewe sifa. Si imeshikana kabisa. Hivyo ndivyo Mungu anataka tushikane na yeye. Anaambia Jeremia, enda ununue mshipi na ujifunge. Anaenda ananunua na anajifunga. Anapoendelea hapo tena Mungu anamwambia enda ufungue hiyo mshipi na uipeleke mahali fulani uifiche. Jeremia ni mtiifu sana, akaenda. Inasema neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, twaa kitambaa kile ulichonunua kilicho kiunoni mwako, kisha ondoka nenda. Hapa wanasema kitambaa, but kuna yenye inasema mshipi. Bwana apewe sifa. Inasema basi nikaenda nikaficha karibu na mto Frati kama Bwana alivyoniamuru. Hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana akaniambia, ondoka nenda mpaka mto Frati ukakitoe kile kitambaa nilichokuamuru kukificha huko. Ndipo nikaenda mpaka mto Frati, nikachimba, nikakitoa kile kitambaa katika mahali pale. Nilipokificha, na tazama, kitambaa kilikuwa kimeharibika, hakikufaa Sifa. Unaona hii mshipi already ilikuwa mzuri, lakini akaambiwa ichukue uende uifiche mahali fulani. Kwa muda fulani akarudi akaambiwa enda uifiche. Turuke 17, turuke 11. Turuke 11. Shikamana na kiuno cha mtu, kiuno cha mtu. Bwana apewe sifa. Yote ya Israeli na nyumba yote ya Yuda, asema Bwana, wapate kuwa watu wangu mimi, na jina na sifa na utukufu, lakini hawakutaka kusikia. Bwana apewe sifa. Yaani hivyo hii story ya mtu kusema mudi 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 inatokanga wapi hii mudi mudi? Sisikii, sina mudi ya kukuja kanisani, sina mudi ya kwenda ushirika, sina mudi ya kufanya, sina mudi. Hii ishindwe katika jina la Yesu. Mungu anataka tushikamane na yeye kama vile mshipi inavyoshikamana na kiuno. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu ambacho kinafaa kukua hapa. Kumaanisha kuna watu utaenda kutoa excuse. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kanisa la Bwana. Tuko salama? Tupige makofi kidogo, makofi kidogo. Haleluya, haleluya. Bwana ni mwema. Neno liko sawa? Si Mungu anatunenea. Hivyo tukikaa tunapiga makofi. Hawa wameshikamana, Kristo anataka hivi. Sasa upendo wa kwanza, sijui ndani yangu, ndani yako, Kristo alitunenea hii neno kwa nini? Anataka turudie upendo wa Kristo. Ulikuwa unafanya nini hapo? Ulikuwa unajitolea nini kwa Mungu? Ulikuwa unasali, ulikuwa unafanya nini? By the way, wacha nimwambie, watu hawatachukulia kazi ya Mungu na udhamana. Unaweza pata mtu ameaminiwa kazi kwa nyumba ya Bwana, lakini hata kuacha hatutajua aliacha aje, hatutajua alifanyaje, na kama kuna venye viongozi wanaweza ambiwa wabaki, na kuna chama anaprefer kwenda chama, na yeye ni kiongozi wa kanisa. Bwana apewe sifa. Ni siku gani tutakachosema ya kwamba nitasimama na kazi ya Mungu mpaka nitakaposimama? Naye unaona vile ambavyo wameshikana. Kukikuwa na kitu inaingilia hapa, Mungu huwa anasonga. Idea ambazo zinakupatanga ni za kishetani peke yake. Bwana apewe sifa. Idea zenye unapatanga hapa ili kusupport ni mbaya. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona watu wanaenda kwa inaitwaje, michezo hizi za bahati nasibu. Kwa sababu gani? Hawakushikana. Bwana apewe sifa. Yaani idea, badala ukae hapa Mungu akupea idea, akwambie sasa enda China, fanya hivi, fanya hivi na hivi, unaona umefanya, umefaulu, unaondokea Mungu. Kikuja hapa unasikia loan ni mzuri, kuna mtu anapeana na interest yake ni kidogo, unaenda. Badala ugoje huyu Mungu akupee, unaenda. Ukienda hivi, hii nayo ndio inakushika, kwa sababu shetani anataka kutushika, kutuondoa kwa upendo wa Kristo. Inakushika. Uko na loan na unatakikana kulipa, na leo ni siku ya Sunday na bado pesa haijajaa, utakuja kanisa ama utaenda kutafuta pesa? Si unaona anaenda kutafuta pesa. Shetani anatushika hapa. Anataka upendo wa Kristo yaani tusishikamane na Kristo na venye anataka. Anakuletea mambo ingine, idea zingine ambazo ni mbaya sana. Sasa akikuletea hizo idea, utaanza kushughulika na hizo idea. Unakosa hata kurequest Mungu nifanye nini? Mungu nikutumikie aje? Bwana apewe sifa. Yaani unajipata mambo ambayo unafanya ni mambo ambayo haileti sifa kwa na utukufu kwa Mungu. Tunajiita Wakristo lakini hatuwezi tukajitoa. Bwana apewe sifa. Yaani unapata kama saa hii kuna venye programu imebadilika kiasi ya maombi ya Friday. Si ufunge mapema kidogo at least upatikane. Si uende upike tu mapema, kama ni chakula tu hiyo saa itakuzuia. At least upatikane, at least uonyeshe huyu Mungu upendo. Bwana apewe sifa. At least upatikane kwa ushirika. Bwana apewe 1 hour. Na inafanya upendo wa Kristo anaufanya, anaona huyu mtu hanipendi. Ana cancel. Bwana anataka tushikamane. Tushikamane na yeye. Yaani upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo ukue tu. Tumeshikamana hivi na yeye. Akikutafuta anakupata. Na hata nikwambie, hebu turudi hapa kwa Ayubu.